Ananiambia nitangaze amani katika Sayuni, na Baba ameniambia kuanzia leo jina lako itakuwa ni Sayuni.
Amen.
Kwa sababu umeonekana kama mtu aliyekataliwa, lakini mbingu imekukubali na kukupokea.
Amen.
Umelia na umejua haiwezekani. Umefika sehemu umekata tamaa. Kilio chako na machozi yako yamekuwa ni mengi mno.
Oh Lord.
Naona maji mengi na haya maji yanatiririka. Ndani ya maji naona kila aina ya wanyama. Naona boko, naona mamba, naona kenge.
Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord.
Lakini cha ajabu naona nyoka. Nyoka wanahesabika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alafu naona juu ya hawa nyoka kuna nyuki wengi waliotanda na wanaenda na maji kama maji yanavyotiririka.
Oh Jesus.
Oh,
Na nasikia kelele zikipigwa na nyuki, wanasema Veronica hata kaa afanikiwe.
Ah!
Who is Veronica? Wewe ni Veronica.
Me. Yes.
Naweza nikaongea na wewe kidogo?
Prophesy.
Wewe ni mtu wa Shinyanga.
Yes.
Baba ananiambia haya machozi yote uliolia kwa sababu vitu vyote vimeharibika kwako. Nyoka ni roho ya uchawi. Nyosha mkono wake, sema tunakataa uchawi.
Nakataa uchawi.
Na nyuki ni roho ya vitu kuzuilika, roho ya uharibifu.
Yes. Yes.
Kuna uharibifu katika kila kitu. Umekata tamaa katika eneo la mahusiano, umekata tamaa katika eneo la uchumi, umekata tamaa kila ukijaribu kuomba unaona vitu haviendi. Baba ameniambia chochote kisichokwenda.
Yes.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia hapa.
Prophesy.
Vitu vitaanza kwenda katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaoshangilia biashara itaanza kwenda.
Amen.
Wanaoshangilia ndoa itaanza kwenda.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Mama, kila ukijaribu,
Yes.
Yes.
look at me, look at me, look at me. Even though you are trying a lot, but nothing happening.
Of course, Dad. Yes.
Huh?
Ndio.
Kwa sababu kuna there is spirit of destruction.
Yes, kweli.
They have thrown this spirit upon you.
Ni kweli.
Naona nyuki wengi, naona nyoka, naona mamba, naona sijui nini, wote wako ndani ya maji. Nashangaa kwa nini nyuki wawe ndani ya maji.
Last week nimeota nyuki
Umeota nini? Umeota nini?
Nyuki wanang'ata mguu wangu.
Nyuki wanakung'ata miguu.
Prophesy, Daddy.
Hivi naweza nikatabiri kidogo?
Prophesy, prophet.
Naweza nikatabiri kidogo?
Yes, my prophet.
Naweza nikatabiri kidogo?
Yes, my prophet.
Chochote walichotupa juu yako.
Yeah.
That's why ufanyi chochote kikafanikiwa.
Yes. Ni kweli baba.
Wewe ni mwanamke unayempenda Bwana sana.
Yes, of course.
Na unaweza kuomba.
Ndio.
Unaweza kutoa sadaka.
Ndio.
Unaweza kufanya ibada.
Ndio baba.
Lakini vitu haviendi. Na mimi nimekuja kama mjumbe wa Bwana unayempenda, ya kwamba
Ndio.
Amen.
kuanzia leo vitu vitaenda.
Amen.
Kama kuna mtu mmoja anashangilia, kuanzia leo vitu vitaenda.
Amen.
Kwa sababu Mungu ananiambia karibu na nyumbani kwenu kuna mto.
Yes, my prophet.
Yes.
Kuna mto.
Ndio.
Kuna mto.
Ndio.
Na ndani ya mto huu kuna maagano yalifanyika. Na maagano ya kufanyika ya familia yenu tu. Baba yako ni mzima?
Ndio yupo.
Anaitwa nani?
Oh, pastori.
Pastori. Maagano ya kufanyika ya pastori tu. Maagano yalifanyika ya kijiji. Kwa hiyo almost watoto wengi wanaotoka kwenye hicho kijiji hawafanikiwi.
Ni kweli.
Uongo?
Ni kweli.
Hawafanikiwi. Walioko kwenye ndoa wanaachika. Na hata wakiendelea na ndoa waume wanakufa. Hakuna kitakachotenganishwa kwako.
Amen.
Hivi naweza nikatabiri kidogo?
Yes, my prophet, prophesy.
Niendelee kidogo au niishie hapa niendelee kesho?
Prophesy, my prophet.
Oh Lord.
Inua mikono yako juu, sema nitakuwa mbarikiwa.
Oh.
Nitakuwa mbarikiwa.
Naongea na watu ndani ya nyumba jioni ya leo.
Yes, my prophet.
Neema inaachiliwa juu yako.
Amen.
Nisikilize mwanangu.
Yes, ndio baba.
Miguu yako ilivyokanyaga hapa.
Ndio baba.
Baba ameniambia mwambie, iambie Sayuni ya kwamba wakati wa kutulizwa kwake umefika.
Amen.
Wakati wa matulizo yako amefika.
Amen.
Ishara ndiyo hii.
Yes.
Oh, yes.
Kuanzia usiku saa 8
Yeah.
Ndio baba.
malaika watakuwa na kutembelea.
Amen.
Na utapata nguvu ya kuamka kwenye maombi. Na utatangaza visivyotangazika.
Amen. Amen.
Watu wanaotaka roho ya maombi wapokee katika jina la Yesu.
I receive, I receive.
Nikasema
Amen.
Unafanya kazi gani?
nafanya biashara na nimeajiriwa, lakini since last week bosi hajanipa ushirikiano wa kurudi kazini kwa sababu kulikuwa na shida ya upotevu wa pesa and I was responsible.
Umeajiriwa kwenye kampuni?
Ndio.
As who?
Series manager.
Sales manager. Huh?
Ndio.
So things got lost. Nyuki.
Yes, daddy.
Nyuki.
Na baada ya kuota ndoto yote hiyo imetokea.
Yote imetokea. Umeamini umekuja kwa nabii?
Yes.
Umeamini umekuja kwa nabii?
Ndio.
Umeamini umekuja kwa nabii?
Ah, ndio.
Aliyegoma kukupa ushirikiano atakutafuta kuanzia leo.
Amen.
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 Na waliofanya vikao ili waende kinyume chako kuanzia leo na wafukuza kazi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hivi niendelee kidogo au niishie hapa?
Endelea nabii.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Things are stuck. The spirit of destruction. My daughter, you have come to a prophet.
Yes, Dad. I believe.
And you will know that today is your historical day. Oh, hey, Joma.
Amen. I believe. Naamini.
God is going to turn things upside down. Oi, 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 oi. Nyosheni mkono kwake. Napoenda kumiminia mafuta, acha mbingu ikaongee, yasiongeleka.
Amen.
In the name of Jesus. Umesema kwenu ni wapi?
Shinyanga.
Shinyanga.
Yes. But my father yuko Mwanza. Mom yuko Shinyanga. Kwa hiyo
You grew up in Shinyanga?
nimekulia Shinyanga.
In Mwanza, in Shinyanga.
Yes.
Okay. Nyosheni mkono kwake. Mafuta yanavyotoa juu yako, kuna nguvu iliyokushinda.
Amen.
Sasa inakuja juu yako, mkamate huko nyuma. Na juu yako. Gosh! In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Alivyodondoka kila madhabahu imedondoka.
Amen.
Amen.
Na walienda wakatengeneza hizo madhabahu.
Oh yes,
Amen.
Baba ananiambia nizivunje hizo madhabahu.
Baba.
Amen.
Amen.
Hebu muinue juu, kuna kitu ambacho Mungu ananiambia hapa wakati nammiminia mafuta. Umeolewa, mume wako yuko wapi?
Yuko Dodoma kikazi.
Anafanya kazi gani?
Ni katibu wa CCM.
Oh, mume wako ni mwanasiasa.
Yes. Yeah.
Ha?
Yes.
Okay. Tumwombee. Anaitwa nani?
Yesaya wa Singida.
Ni mtu wa wapi? Wa Singida. Na wewe ni Msukuma.
Yes.
Nyosheni mkono tu uiombee.
Amen.
Tumwombee tu mume wake apate kibali.
Amen.
Yes.
Ama
Ndio.
Yes, sir.
unajua unavyoomba na wewe wa kwako.
Amen.
Amen.
Na watoto wako wanatendewa.
Amen.
Nyosha mkono, sema Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu
tunabariki Yesaya.
tunambariki Yesaya.
tunambariki Yesaya.
Na moja ya maombi yako, nisikilize, mazingira yanalazimisha hata wewe uhamie Dodoma.
Ndio.
Lakini moja ya maombi yako ni kwamba mume wako apate admission, ahamishwe Dar es Salaam.
Yes, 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 yes.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Ndani ya miezi mitatu itatokea.
Amen.
Amen.
Hawataki.
Woo.
Hawataki, hawataki. Sema mimi nakusikia. It is going to be done. It is going to be done.
Amen.
Na nilipokuwa na kumiminia mafuta, Mungu ameniambia haya mafuta yanasafiri na yanaingia kwa something Margaret Magdalena sijui nani.
Amen.
Una mtu yeyote anaitwa Margaret au Magdalena?
Ni moja ya watu wa kazini.
Ha?
Ni moja ya watu wa kazini.
Hapana, kwenye familia. Mafuta yameenda na kuna mtu kwenu anaitwa something Elizabeth.
My sister.
Elizabeth is your sister. Na kuna mtu anaitwa Priska.
My young sister.
That is your sister. Kuna watu hawataki hata kunielewa.
Prophesy, Daddy.
Hivi naweza nikatabiri kidogo?
Yes, my prophet.
Kwa sababu mbingu imeachiliwa.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Mathayo.
Yes, my young brother, mdogo wangu.
Mathayo ni nani? That is your young brother. Mafuta yalivyotoa juu yako yametoa juu yao katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, nasikia Jonathan. Jonathan ni nani? Jonathan.
My son, my son.
That is your son. Kuna watu wananiroga.
Prophesy.
Unajua kuna watu hawaelewi hapa napo.
Ah, my prophet is my prophet, yeah?
I can prophesy.
Yes.
Prophesy, Daddy.
I can prophesy to somebody tonight.
Prophesy, my prophet.
Prophesy.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Am I talking to somebody? Look, God is going to do.
Yes, Daddy.
Hebu fumba macho yako. Fumba macho yako. Umjui Magdalena au Margaret?
I can't remember.
You can remember. Then you remember, you tell me. She's very close to you. Na amekuwa anaumwa, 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 ameumwa.
Roho Mtakatifu ananiambia uponyaji wako umetokea mafuta alivyotua juu yako.
Amen. Amen.
So you Ni nani huyo?
Umemkumbuka nabii?
Ni mama mdogo lakini ni mtoto tumeshare babu.
Sawa, ni mdogo.
Yes.
Anaumwa.
Sina taarifa naye lakini hope.
Okay. Nimeona roho ya mauti imeondoka juu yake.
Amen.
Amen.
Unajua, when you come to the altar, you are not coming for yourself. You are coming for your family too.
Amen.
Unapokuja kwenye madhabahu hauji kwa niaba yako.
Amen.
Unakuja kwa niaba ya familia yako.
Amen.
Nataka niweze kuwabariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako juu namna inakubariki.
Amen.
Baba anabadilisha vitu vilivyokuwa vinyonge vinakuwa na nguvu.
Amen.
Amen.
Sayuni alielia mwambia kwamba wakati wako wa kucheka umefika.
Amen.
Amen.
Wewe ni mwanamke shujaa mno. Na Mungu ananiambia kwa mkono wangu kwenye madhabahu hii utayaona yasiyoonekana.
Ni kweli. Amen.
Umetamani vitu vingi na kuona ukitamani Mungu naomba nipe biashara.
Ni kweli.
Nataka nifanye biashara. Umetamani hata kupanda ndege kwenda China kununua bidhaa.
Yes. Ni kweli.
Inatokea katika jina la Yesu.
Prophesy.
Hivi hivi naongea na wewe ndani ya nyumba.
Amen.
Maana Baba ananiambia nikumiminie mafuta ya mtaji.
Amen.
Utapokea huo mtaji katika jina la Yesu.
I connect.
Amen.
Sioni cha kunishibisha.